Nasema ula sikiake pakadogo hata kinene, ule mutu atasikiaka kamwe. Ndo vile maandiko nasema, maandiko iko wazi kabisa. Kama tunaingia mu Esther chapitre 2 verset 14, anasema nini? Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa kwa wakati huu, kwa hii wakati, alafu kusaidia na wokovu utatokea Wayuda kwa njia nyingine, lakini wewe na nyumba ya baba yako watapotea. Na nani anayejua kama wewe ukuja kwa ufalme kwa wakati namna hii? Huyu ni Esther eko naambiwa, niko nasema na wewe hapa, niko nakwambia uko pa Kadesi-Barenea. Pa Kadesi-Barenea abakuwa hapo tu na njala, balikuwa nakula, balikuwa nakula, balikuwa na voila pa Kadesi-Barenea. Usiwanzia sa Kadesi-Barenea ni njala tu ilikuwa pale. Balikuwa nakula, balikuwa na voila pa Kadesi-Barenea. Maandiko nasema bien, asema na siku tulizokuwa tukikwenda toka Kadesi-Barenea hata tulipovuka kijito Zeredi zilikuwa miaka 38, hata kizazi kizima cha watu wa vita walipokwisha kuharibiwa kutoka kati ya kambi, kama Bwana alivyowaapia. Kama vile Bwana alivyowaapia. Bwana aliwaapia nini? Hii tunasoma ni maandiko iko profond, iko na revelation moja ya nguvu kwa maisha ya mtu, iko na misingi ya mtu kujielewa na kujitafuta, kujielewa na kujitambua ili asirudie mukile eko. Huyu ni Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 2 verse 14. Anasema hii maneno. Juu ya nini Deuteronomy anasema vitu vya hivi? Maisha ya batu iko pa Kadesi-Barenea. Kadesi-Barenea, nilisha narudilia mo tena juu mtu mwaelewe. Kadesi-Barenea, kazi ya Kadesi-Barenea. Mutu unaweza kuwa pa Kadesi-Barenea, nikupatie kazi ya Kadesi-Barenea kwa maisha ya mtu. Kazi ya Kadesi-Barenea kwa maisha ya mtu nilishaisema na irudilia tena ili uielewe mzuri. Nilisema kama uko pa Kadesi-Barenea unaaminiaka nguvu yako, oh, mimi kwa nguvu yangu njoo minakulaka. Utafika pale unaweza kuwa na magonjwa moya ya nguvu mpaka unashindwa kuaminia nguvu yako kama unakulaka kupitia nguvu yako. Mungu anamaanisha Kadesi-Barenea ni fasi pa kukumaliza. Maandiko inasema mpaka pale bale bote baskari ba nguvu bakafa na kumalizikia pale pa Kadesi-Barenea. Sasa weye heshima yako na valeri yako pa Kadesi-Barenea itamalizikia pale. Kusudio yako sio kuikala pa Kadesi-Barenea. Kusudio yako ni kuingia Mkanani. Kusudio yako ni kuishi makubwa. Kusudio yako ni kupokea vitu bizima. Lakini bile vitu bile niko na kufasiria hapa na niko na kuelezea hapa ni vitu bile ulistahili ubiishi, ubipokee, uende Kanani, uende uishi neema yako. Lakini wakati unaichungilia, mimi niko nachunga ndoa, lakini uko pa Kadesi-Barenea. Kadesi-Barenea nilisema ulikuwa kumacho mzuri sana, ukijiangalia mlikalasha tawi ya repenta, unasema voila, niko Mungu aliumba na fieri unafanya atakavyoona kuita kumkongo, unafaa kuwa na kivengo saa bataniita tena. Lakini pa Kadesi-Barenea utamalizwa buzuri bwako bote butamalizika kumacho, kutakuwa madessin, kutakuwa manchanjo, mpaka utaanza kukamata ile poudre ile ya rouge na penta mzuri na weka mzuri, aibambe Paka unaanza kuiwekelea mzuri, unaibambilia hivi, unalamatika juu kuonekane tu yopa yo na uso na kupotea abibambe. Njo kazi ya Kadesi-Barenea. Kadesi-Barenea unaweza kuwa unayua kusema sana, ukifika pa Kadesi-Barenea lulimi batakamata, hautayua kusema. Nilijuaka mutu moya alikuwa matusi sana, sasa alidéranger quartier sana na batu balianza kumuogopa. Ilikuwa siku moya pakatokea mtu mwingine akakuya. Wakati alimuona tule mutu alikala kimya. Sasa si tukashangaa, mtu alikuwa matusi sana, me anekala kimya. Tukajiuliza ni nini? Ha, tunashindwa kuelewa, lakini tukashangaa tu mmoja akacheka akasema, oh, huyu ndio pale anekalaka hapa. Asema ule mzee kimya. Ule mama kishaenda ndio ule mzee anaanza kuchambula sasa watu. Tukajiuliza ni nini? Asema ule huyu mzee asemaki penkuwa ule anamumalizaka. Seke Kadesi-Barenea, Mungu analetaka nguvu ya kukushusha. Ni sawasawa na mtu ule mwenye kuwa pabaridi, utaanza kwenda unachoka, utaanza kwenda unachoka. Sawasawa na mtu mwenye kuwa pajoto ya nguvu, pajua ya nguvu, utaanza kwenda unachoka polepole, unachoka polepole, unachoka polepole mpaka vile utajikuta bitu abiendi. Njo kazi ya Kadesi-Barenea. Kadesi-Barenea bakuwa naikala hapo tu na njala pana, balikuwa na kula, lakini maana ya Kadesi-Barenea balifanya hapo miaka 38. Kazi yake maandiko inasema mpaka pale bale bote bapiga vita bote ba nguvu wamalizike pale, mpaka pale kiburi kyako kitaishia pale, mpaka pale hali yako itamalizikia pale. Uko na fedha unashindwa kusapoti, unajua ile fedha itamalizikia pale, hakuna kule tena nayo. Uko na akili unashindwa kusaidia familia, ile akili yako itamalizikia pale, au utaenda fuashi. Uko mtu mrefu unastahili usaidie batu moto akwachana, aufani vile, ile burefu itakuwa yashokuwa na maana. Ni sawasawa na batu ya Lubumbashi banasemaka asema nkochi ya sho makuta ni polo, sema nkochi ya sho makuta ni inakuwa tu ni mupila, juu mupila haina na valera, ikalaka na mifuko. So nkochi nao kama muna makuta haina na valera. Ndio kitu kile niko natoka nasema na spirit yako, akili yako. Nilisema Kadesi-Barenea kinaweza kikakufunga. Kya kwanza kilibafunga Kadesi-Barenea, kilibafanya baende pa Kadesi-Barenea ni mambo Mungu alisema mpaka pale nitamaliza bale bote balizalikwa na miaka 20, balizalikwa na miaka 20, miaka 20 munani kutoka mu Misri, bafie bote mujangwa. Kadesi-Barenea ilikuwa ni destiny ya kifo kya mtu, ilikuwa ni destiny ya kifo kya maisha mtu, ilikuwa ni destiny ya kumalizika kwa ndoa ya mtu, ilikuwa ni destiny ya kuharibika ya mambo na maisha ya mtu, ndo Kadesi-Barenea. Lakini batu habakuelewa na batu habakutambua na balianza kuzunguluka fwashi moya. Kadesi-Barenea hakuna kwa kwenda, beko nazunguluka fwashi moya, hakuna kwa kuikala, beko nazunguluka fwashi moya, hakuna pa kukimbilia, beko nazunguluka fwashi moya. Kile kitakuikalisha pa Kadesi-Barenea ni kitu cha kwanza, ni kama awamini kile Mungu eko nataka ku maisha yako, maanake aufati sheria ya Mungu. Kia pili, kama weye mwenyewe aujipiki mukilari na kusimama utoke pa Kadesi-Barenea, utaikala pale, kwa sababu maandiko nasema wakati baliona muji wote bakauona, bakasema maziwa iko, asali iko, eh? Lakini tatizo ni moya, kuko batu barefu bale hatutawezana nabo. Kumbe Musa utulamushie mutu aturudishe mu Misri. Mulikuwa hata makaburi batatuzika kwa hata kutuzika. Woko na akili paka ya kurudia nyuma. Tuko naenda mu 2025 we, lakini weye uko na akili ya 2023. Make Ile akili yako ndo itakufanya Kadesi-Barenea isimalizike. Ndio kwa maana maisha uko naishi maisha ya zamani, ile mama yako alipita kamo munainteshani, ndo nawe uko naishi leo, lakini unasema niko mu 2024, maisha uko naishi ni ya munainteshani. Juu ya nini? Ni spirit yako, capacity ya kuamini kwako ndo vile kuko, hauwezi kutoka paka Kadesi-Barenea. Kitu kingine kitakupeleka paka Kadesi-Barenea ni kama una maintain na kukamata zambi kuwa ndio maisha yako na kuifanya ndio vile nilizalikaka mimi, abani korijaki mimi, abani karipiaki mimi, abanigeuzaki. Utasema nini? So Mungu atakupeleka paka Kadesi-Barenea. Tena akikupeleka paka Kadesi-Barenea, atakupeleka na bakondo wote ulitoka nabo mu Misri, atakupeleka na mali yako yote, atakupeleka na ndoa, kila kitu kyote utakuwa nacho. Bengine mandoa yako inaenda kumalizikia paka Kadesi-Barenea. Paka Kadesi-Barenea ndio kwa maana mnaonaka mtu ndoa Mungu anaivunja. Juu ya nini? Kama huyu mtu anakuwa akienda kutajirika, huyu bibi atakuwa anateseka kama miaka. Mungu anavunja ile ndoa. Anabapeleka tu kufika fashi mwana bavunja. Na mnasema hii ndoa tunashangaa vile inavunjika. Nini kinafanya hivi? Tatizo ni kwa sababu Mungu alishaona kule bataenda hakuna maisha kuendelea. Aba batu peko kitu kimwa kina sawa. Leo Esther anasema alianza kuambiwa na Mordekai, Mardoshe, asema ukikala kimya tu wei, usaidizi wa watu wengine utaonekana, lakini wei na baba yako mtangamia. Najua hapa kila mtu alishakuwa ni familia. Kila mtu hapa alishakuwa ni familia. Mama Esther na watoto yake, huyu mkubwa hapa na watoto yake na bibi yake, huyu hapa naye atakuwa na watoto yake, huyu hapa na watoto yake. Ujua sema ukifanya michezo we na watoto yako mtakuwa batumwa ba familia nyingine, mtakuwa bachini bakutumikia mwingine, mtakuwa saa yote nije mwiteke kwanza muyomba, unaanza kutuma watoto sasa, mwiteke muyomba yako, muyomba yako ni nini? Njoo nani shangazi, jana tukukula yo ndo vile shangazi anajisema sema anatosha. Unajifanya kuwa mtumwa. Tukatale kupokea baraka ya Esau. Maandiko ilisema sina tena baraka, sema hapana, hata ya mwisho tu. Akamwambia wewe utaanza kutumikia mwenzako, utaanza kumtumikia. So kila mtu eko na neema ya upekee, kila mtu eko na neema ya upekee. Sharti tupokee kwa hata baraka ilikuwa na Ismael au na baraka ilikuwa na nani na baraka ilikuwa na Isaka. Ismael alibarikiwa, woko baraka ya mchanga anapelekwa kwa mchanga, woko baraka ya nyota anapelekwa, kila mtu fasi yake. Lakini tusiishi baraka kama iliyoishi Esau. Tutaishi ni kama tutashindwa kuikala mu position. Narudilia tena, Kadesi-Barenea balifanya hapo miaka 38. Ayubu alifanya miaka 38 mu mateso, magonjwa. Na huyu mtu kukisima cha Betsaida alifanya ako miaka 38. Tena mimi narudilia, mimi nasema akutufasiria kama miaka yake yote akupataka mtu wa kumutupa, ama ni ile ile siku tu Yesu alimtokeleaka ndio kupataka mtu wa kumutupa. Akutufasiria. Sasa ni nini kilimshindisha batu wote walikuwa pale bashindwe kumutupa ako mule ndani? We na mimi hatujui, ila kile Yesu alisema wakati alimuponya akamkuta mwekalo, akamwambia usirudilie tena ile zambi, ili ile magonjwa isikukamate tena. Mukitoka mukifungo, mubutumwa, mu vita ile muko nayo, musirudilie mambo ya zamani, bulevi, bwizi, matusi, mazarau, vitu vya je vile vyote vile vibaya, musivirudilie vile, kwa sababu ile vita isiingie tena kwa maisha yenu. Bwana tubariki tena. So kama mnakatala kubirudilia, kwa sababu maandiko nasema kumkataa shetani na kumtupa shetani, kukataa vitu vyake vyote. Wakati utaviacha tu, naye atakuwa mbali. Hata kama mchawi atasema, atakuita munjina yoyote, kama una na njia yoyote juu yako ya giza, giza itafika maisha yako. Nilikuwa nasema na esprit yako, nilikuwa nasema na maisha yako, nilikuwa nasema na safari yako ya imani. Hii mwaka iko nakuya, uishi, iko mwaka ni 2025, uishi kama 2025, usiishi kama 2023 ama 2024. Hapana, uishi kama 2025. Kadesi-Barenea leo uko natoka hapo, we mwenyewe uamue kutoka pa Kadesi-Barenea na uondoke. Kama we hausemi, Mungu hawezi kusema. Kama we haujiapii, naye Mungu hawezi kukuapia. Kama we hausimamishi upanga juu, naye Mungu hawezi kusimamisha. Akamwambia Gideoni, weye ni shujaa kubwa, vaillant hero, lakini akasema, mbona Bwana uko unaniambia vile, mimi niko hapa niko nateseka. Sasa kama uko nateseka, ni kutaka kwako, lamuka na ile ile nguvu uko nayo, lamuka na ile ile akili uko nayo, lamuka na ile ile mambo uko nayo, lamuka na ile ile fedha uko nayo. Uko na chunga oh, paka nikapatake mamilioni njo nikaanzake kufanya business. Benzako balianza na mateni tu hii, abakuanza tena mamilioni, abakuanza tena ma 100. So kile kitu kyote ni kwa sababu alitika na aliaminia. Bwana atubariki tena. Merci beaucoup. So ni kitu kimoya kile kenye uelewe na kutambua. Ni message iko mfupi, lakini iko na choma na iko naenda kuingia kwa mfupa ile nkuharibika juu itengamane. Ni message iko nenda kugusa ile mifupa aina na nyama yanze kuungana. Ni message iko nenda kugusa ule mtu alikosewa kitu kimoya ili aelewe. Usiwanze kama unalamuka unakunywa pombe, unalamuka unafuta tumbako, unalamuka unapika bibi, unalamuka unasema ke mimi nitaendelea vile vile. Siku nyingine utafika tu hivi hivi, nguvu ya kufuta inako, nguvu ya kupigana inako, kila kitu kyote hakinako. So unaanza kujiuliza nitafanya nini, na ulijiona kuwa wa nguvu na vile vitu vyote havina na uwezo. Maandiko inasema katika kitabu cha Mezali, Proverbs, anasema mzuri, sura yake ya kwanza, chapter 1, Proverbs chapter 1. Proverbs chapter 1 alisema nini? Alisema kitu kimoja kizuri sana kile wewe na mimi tunapaswa kuelewa na tunapaswa kutambua. Anasema mzuri, hii andiko uikamate na uiweke. Tunaanza Proverbs chapter 1 verse 22, tunashuka, inasema nini? 22 inasema hivi: hata wakati gani ninyi wajinga mutapenda ujinga, na wenye kudharau kupenda kudharau, na wapumbafu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazameni, nitawamwangia ninyi roho yangu, nitawamwangia ninyi roho yangu, nitawajulisha ninyi maneno yangu, maneno yangu. Kwa kuwa nimeita nanyi mukakataa, nimenyoosha mkono wangu wala hakuna mtu aliyeangalia. Lakini mukaona bure mashauri langu lote, wala hamukutaka maonyo yangu. Mimi vile vile, msikilize pa ile fwashi 26, mimi vile vile nitacheka kwa siku ya taabu yenu, nitaziaki wakati woga wenu unapowafikia nini, wakati woga wenu unapofika kama zoruba, na hasara yenu inapofika kama upepo wa kuzunguka, wakati taabu na uchungu zinapowafikia nini. Mimi naishia kwanza pa 26, mimi naishia kwanza pa 27, wewe utaongeza. Maandiko kwa wazi kabisa. Asema ntaziaki juu nilimishauri amkusikia, nilimiambia hivi amkusikia. Sasa wakati tabu itaanza kuya, mi Mungu nitaanza kucheka.
Ndio pale nilijua sasa kumbe Mungu naye anachekaka. Mimi bwana wazee achekaki. Kwa kuona pale anachekaka ni wakati ule mtu anashauriwa, anafundishiwa, anaambiwa hakuna mabadiliko. Ale Mungu sasa anaanza kucheka. Lakini wewe uko na neema na uko waheri kwa sababu Mungu eko tayari kukutosha paka Kadesi-Barenea, eko tayari kukutosha ukisima cha Betsaida. Hautaingia mwile maji mule, wao utatupwa mule, we utaambiwa tulamuka na wende. Imani yako ikusimamishe, imani yako ikulamushe. Weye uko kumlango ya hekalu, hautakula juu ya fedha ile kuleta wale watu, lakini miguu yako itasimama na utajitafutia, utafanya vitu vikubwa. Hautabakia pale paka Kadesi-Barenea, huku niingia mukana mule mwenye asali na maziwa iko natoka mule, asali na maziwa iko nafanya kazi na uko nasikia kila kitu kiko na guu yake. Hapana hii asali ya kusema banachanga na sukari, banachanga na bintu kani. Asali iko normal, unaikula na lulimi, unafaki kwa milomo kuna bambana, unasema eh. Unakunywa maziwa ya ng'ombe na ile harufu yake unaisikia kabisa, hii ndio maziwa. Hapana hii maziwa ya baba tuletea mu manani, iko naleta leta magonjwa mingi mingi. Mimi sikusikiaga hapo zamani bale watu wa zamani wanaanza kunywa maziwa ng'ombe ya kuvinya tu na sasa inaanza kuleta magonjwa. Mimi leo maziwa yenyewe wanatuzisha uzisha huko. Iko naleta maladi kama ni ya nini, iko na roho kupiga piga ni vitu gani? So inaanza kuwa bingine bingine, beko na changa vya kuchanga, lakini ile maziwa ni maziwa kuleta matunzo. Ile asali ni asali ya kuleta matunzo. Hata asali ilikuwa butamu je, sukari sana, lakini sikusikia sababu watu waligonjwa magonjwa ya sukari. Lakini ya leo hii tuko na uzishwa masoko hii, pima kuikula utagonjwa magonjwa moya ya nguvu sana. Ni juu ya nini? Ni kwa sababu biko pirate. Wakati kuna kuya utaishi byako original. Bwana bariki maneno yake. Amen.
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 Amen.